Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo siku ya Jumatatu tarehe 15 Januari mwaka 2018 ili uweze kupata habari kuu zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali tulionao hapa mezani kwetu. Ninayekuletea kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema JPM Kagame "Kujenga Standard Gauge Pamoja", ni habari inayoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inaeleza kuwa Mseko asema ushindi wa CCM ni ishara njema ya mwaka 2020. Pia habari nyingine inasema Majaliwa avunja mfuko wa kuendeleza kahawa. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema neema tano ziara Kagame Tanzania, ni habari inaandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema mwingine anaswa na milioni 270 dakika chache hajapaa Dubai. Nayo ni habari inaandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru habari kuu yasema Tanzania Rwanda sasa kuunganishwa kwa reli ya kisasa, itaanzia Makutupora Isaka hadi Kigali. Ni habari inaandikwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine yasema Majaliwa avunja mfuko wa kuendeleza kahawa, amwagiza CAG kuchunguza tangu kuanzishwa kwake. Nayo ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na pia kuna habari picha ikimuonesha Rais Dr. John Magufuli akimsindikiza mgeni wake Rais wa Rwanda Paul Kagame baada ya kumaliza ziara yake ya kikazi ya siku moja Ikulu Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema wasomi wasema msimamo wa JPM mwiba kwa wasaka vyeo, ni wale waliotaka katiba ibadilishwe kuongeza muda wa rais kukaa madarakani kutoka miaka 5 hadi 7. Na habari nyingine inasema Askofu Kakobe aeleza alivyohojiwa na TRA. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu inasema uhamiaji wa mhoji mdogo wake askofu Niwemugizi, ni kuhusu sakata la uraia, mwenyewe atoa neno. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine yasema JPM Kagame waja na ujenzi wa reli ya kisasa. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema maduka asilimia 95 ya maduka ya kubadilisha fedha yafungwa kutokana na kushindwa kutimiza masharti mapya ya leseni. Na habari nyingine yasema CCM yashikilia majimbo mawili na kupata jimbo jingine jipya. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian habari kuu yasema Rwanda na Tanzania za kubaliana ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Isaka hadi Kigali. Na habari nyingine yasema uvamizi wa Al-Shabaab katika kijiji cha Lamu nchini Kenya chatoa funzo. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la The Guardian. Katika gazeti la Daily News habari kuu yasema Tanzania na Rwanda za kubaliana ujenzi wa reli mpya ya kisasa. Na habari nyingine yasema CCM yashinda viti vyote vya ubunge katika uchaguzi mdogo. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tunaendelea na kipindi chetu cha uchambuzi wa magazeti mbalimbali ya tulionao hapa mezani kwetu kwa siku ya leo, na sasa tunapitia kurasa za nyuma ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya burudani na michezo. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Azam kuendeleza vichapo ligi kuu. Pia habari nyingine inasema Arsenal walala. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Yanga darasani Azam, salamu sasa zaelekea ligi kuu, URA yatoa sababu kukosa ubingwa. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Na pia kuna habari nyingine yasema Sanchez ausogelea mlango wa kutokea. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Chirwa apigwa nyundo, hadithi mpya ya Kichuya Mkude. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine yasema URA kiwango, ni kauli ya Ntaka. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru.
Katika gazeti la Mtanzania ukurasa, katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu yasema ubingwa wa Azam Mapinduzi unasiri, na habari nyingine yasema tatizo si Niyonzima ni mfumo Simba. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo ambao linatufungia uchambuzi wa habari za michezo katika magazeti tulionayo kwa siku ya leo hapa mezani kwetu, habari kuu inasema Lwandamina awageukia makipa Yanga, na pia habari nyingine yasema Mzimbabwe Singida United fiti kuivaa Simba. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mtanzania.